Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Samehe deni zetu kama nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Noela Filipo Mtui. Mstari wangu wa moyo unatoka Methali 22 sura ya 6, nayo inasema, mlee mtoto kwa njia ipasayo, naye hataiacha mpaka uzeeni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Elfrida. Mstari wangu wa moyo katika Samueli wa kwanza mstari wa sura 15 mstari wa 22, nao anasema, naye Daudi akasema, Je, Bwana huzipende sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Godfrey. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 6, nao unasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Clara Godfrey. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 8 mstari wa 13 hadi wa 14, nao unasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia anakichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi, mimi ni mfahamu, mimi nina nguvu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ika Emmanuel. Mstari wangu wa moyo natoka Hesabu 12 mstari wa 2, nao unasema, wakasema, je, ni kweli Bwana alinena na Musa tu, hakunena nasi? Bwana akasikia maneno yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Donald Pangula. Mstari wangu wa moyo unatoka Hesabu 6 mstari wa 24 hadi 27, na unasema, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akung'azie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Jina Noeli. Mstari wangu wa moyo kutoka Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 16, na unasema, nanyi mkaseme, Ee Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, tutoe kwa mkiwa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elvin. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali mlango wa 16 mstari wa kwanza, nao unasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Habari Musa. Mstari wangu wa moyo unatoka Ezra mlango wa 10 mstari wa 4 hadi wa 5, nao unasema, inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tu pamoja. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha makuhani wa Walawi na Waisraeli wote ya kwamba watafanya kama hayo. Basi wakaapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christopher Donald. Mstari wangu wa moyo unatoka Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 19 hadi wa 20, nao anasema, uvunapo mavuno yako shambani.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona nao watamtumainia Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Joshua Mesha. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 4 mstari 13 hadi 15, nao unasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana ni uzima. Usiingie katika njia za waovu, wala usitembee katika njia za wabaya. Jiepushe nayo, usiingie karibu na igeukie mbali ukaende zako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kunda Eli. Mstari wangu wa moyo unatoka Mambo ya Nyakati 1 mlango wa 16 mstari 34 na 35. Nao nasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nanyi mkasema, Ee Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kutoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godfrey God. Mstari wangu ambao unatoka Zaburi 77 mstari wa kwanza hadi wa pili, na unasema, nimpazie Mungu sauti yangu, naam nimpazie naye atanisikia. Siku ya taabu yangu mkono wangu ulinyosha usiku, nafsi yangu ilikataa kufarijika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yohana Peter. Mstari wangu wa moyo unatoka Yeremia 9 mstari wa 21 mpaka 22, nao unasema, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Ee Bwana asema hivi, maiti za watu zitaanguka kama kozi ya ngano, nyuma hapana mtu akusanyaye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Natalia Kashasha. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa sita, na unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu chafurika. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Sabina na mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 122 mstari wa kwanza hadi wa 9, nao unasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, ee Yerusalemu. Ee Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko alikopanda kabila kabila za Bwana, ushuhuda wa Israeli, walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwa wakupendao. Amani ikae ndani ya kuta zao, na kufanikiwa ndani ya majumba yao. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, nisamehe sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikikutafutia mema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Everson Kaaya. Mstari wangu wa moyo unatoka Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, nao unasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Yusufu Ramadhani. Mstari wangu ambao unatoka Hesabu 10 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, kisha Bwana